Kusaidia kukupa nafasi mpya ya uweza wa Bwana ili shetani asipate nafasi ya kukutawala. Kwa sasa ninazo dakika kama 5 hivi ambazo nitakuongoza sala ya toba. Baada ya dakika kama 40 nitakuwa na kupokea simu na SMS, na nitaomba na mtu mmoja atakayeandika SMS. Nitaomba kwa dakika chache sana, lakini uwe na imani. Mtu akiamini moyoni mwake asipokuwa na shaka, haki zake zitakuja katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. E Mungu tusaidie. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema mbele zako. Hakika wanadamu wamenitenga na wakaniacha, ninaomba unisamehe sawasawa na rehema zako. E Bwana Yesu, hakika nchi yangu hawakunielewa, wala jamii inayonizunguka haikunielewa. Ninaomba toba na rehema. Fuatisha haya maombi tu. Ninatubu juu ya mwili wangu ambao hauna damu yako, bali una damu za babu ambazo walitoa kwenye ile milima na walitoa kwenye yale maji. Ninaomba rehema zako. Unisamehe e Bwana Yesu. Fuatisha tu haya maombi. Unisamehe e Bwana Yesu ninaposhiriki Pasaka hii, maana katika kitabu cha Mathayo 27 neno lako linasema damu yako iwe juu yetu na juu ya watoto wetu na juu ya biashara zetu, na tuna uhakika itadai haki zetu ambazo adui amechukua. Ya Bwana, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, wala usiangalie dhambi yangu. Ninatubu e Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni wa rehema na wewe ni wa neema, haujawahi kushindwa, haujawahi kukwama. Mungu, achilia rehema zako. Ninakualika na damu yako, ninakualika na rehema zako, ninakualika na msamaha wako. Ninatubu e Bwana mbele za uso wako e Bwana. Nimekaa barazani pa wemizaa, nimelelewa na baba na mama, lakini walinilisha matango pori, ambayo hayo matango pori yameniletea madhara kwenye uchumi. Baba, wakati mwingine walitoa imani yangu. Nilizaliwa hapo sikuwakuta wana ibada, nilizaliwa hapo siwakuta wanatumikia miungu migeni. Asante kwa kuwa umeniokoa na kunileta.